I am the spokesperson of the party in the National Assembly.
Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa dowladda Kenya ugu baaqay inay difaacdo ganacsatada xaafadda Islii iyo dhammaan kuwa Kenyanka ah. Ducaale oo ka hadlaya hadalkii muranka badan dhaliyey ee xildhibaan Charles Njagua oo uu ku tilmaamay mid cunsurinimo ah ayaa sheegay inuu ka soo horjeedo sida nacaybka ku salaysan uu hadalka u dhigay xildhibaanku, balse waxa uu sheegay Ducaale in mowduuca uu ka hadlay uu yahay mid taagan loona baahan yahay in hoos loo fiiriyo.
Nilichukua juzi ya kusaidia ili container zenyu zitoke kule kwa port. Na mimi najua hiyo ni shida tumekuwa nayo hapa. Mimi mwenyewe nilichukulia kama jukumu langu kwa sababu mlinichagua ku make sure mnarudi kwa biashara sawa sawa. Lakini kwa saa hii mimi najua hata rais akitusaidia hizo mizigo zitoke, kama kuna competition ya Wachina hakuna biashara mtafanya. Mimi niliona juzi Waziri CS Matiang'i akisema amedeport wa China wa sita. Mimi nataka nimwambie leo, sisi hatuongei juu ya wa Chinese wa sita. Sisi tunaongea juu ya mamia ya watu wametoka nchi za nje wanakuja kufanya kazi hapa. Na mimi nataka niseme leo, mimi napea serikali masaa 24. Kama hao watu watakuwa wamerudi kwao, mimi kama mjumbe wa hapa, tutaingia kwa hizo maduka wanafanyia kazi. Tutaingia kwa hizo maduka wanafanyia kazi, sisi tutawatoa, tutawapeleka airport. Kazi ya Matiang'i na department ya migration, kazi yao itakuwa ya kuwachukua airport na kuwapeleka kwao mahali wametoka. Tumekuwa na kesi hapa Kamukunji leo. Ati mtu kutoka nje anafanya biashara hapa, anashikisha Wakenya, imefika mpaka mahali wanakuja kuwaharasa hapa nchini kwetu. Sisi kama wananchi wa Kenya na wafanyi biashara wa hapa, hatutaitikia watu watoke nje waje kuja kuharibu biashara za Wakenya hapa.
Xildhibaan Najua ayaa la xiray kadib markii uu ku baaqay in ganacsatada Uganda iyo Tanzania ka soo jeeda ay dalka isaga baxaan muddo 24 saac gudahooda ama xoog looga saari doono.
Sasa sisi tumesema enough is enough. Enough is enough. Kama tukiwapea masaa 24 hawatatolewa hapa, sisi tutawatoa na hatuogopi mtu.
Aadan Barre Ducaale, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, ayaa cambaareeyey hadalkaasi, balse waxa uu sheegay in mowduuca uu yahay arrin taagan oo ay tahay in xildhibaanadu ay si daacad uga hadlaan. Ducaale oo sii xoojinaya ilaalinta danaha dadka Kenyanka ayaa yidhi: "Waa waajib in aan difaacno danaha dadka Kenyanka." Aadan Barre Ducaale ayaa waxa uu sheegay in dadka Kenyanka ay dalkooda ku wajahaan tartan aan cadaalad ahayn. "Maanta dalkan waxaa buuxdhaafiyey qudaar laga keenay dalka Tanzania," ayuu Aadan Barre Ducaale sheegay. Tani ayaa imanaysa xilli muran isqabqabsi uu ka dhex aloosmay xildhibaanada golaha baarlamaanka dalka Kenya.